Fikiria, hawezi akakuacha uende jehanamu kwa ajili ya ulevi, hawezi akakuacha uende jehanamu kwa ajili ya uzinzi wako, kwa ajili ya uchawi wako. Bwana hawezi. Amekataa akasema, sikuiandika, sikuiweka hii jehanamu ya moto kwa ajili ya mtu, hapana, ila ipo kwa Ibilisi. Mtu wa Tabora, wewe si wa jehanamu Bwana, wewe ni mtu wa mbinguni, wewe ni mtu wa mbinguni. Leo geuka tu, leo mgeuke Bwana, leo mgeuke Bwana, usichoke Bwana. Yesu yuko mahali hapa, yuko pale kukusaidia. Nisaidia kuamini, yuko Yesu jana leo atakusaidia. Hapana, geuka leo, geuka leo, geuka, acha, acha haya mambo ya kichawi, acha ulevi. Ulizaliwa ukiwa beautiful, ukiwa handsome. Mungu akaona sura yako akajua ni nzuri mno. Mafumba macho, dumbukia ndani ya moyo wako, wewe mwenyewe unajua nini kinatesa maisha yako. Mimi sijui, sielewi, lakini yeye aonaye mpaka kwenye kilindi cha moyo anajua, anatambua. Nikuulize swali moja, huenda umesikia habari hii njema ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako, na huenda Yesu aliye hai wa Nazareti alikuwa bado hajaingia kwako. Ninakuomba, ninakuomba, ninakuomba. Unasema mhubiri, niko tayari kumpokea Yesu anisaidie. Unasema niko tayari nimkaribishe Yesu ndani ya moyo wako, na kuomba ile mkono wako juu. Unazungumza, moyo wangu umeteswa, sijapata msaada.
Hamna, ni vizuri tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yaani hapo kainjini inabidi ukaangalie kabisa hapo, nataka nikapate vizuri vizuri hapo kainjini. Eh?
Hiyo ni nyama nzuri kabisa, mtumishi wa Mungu. Na mamlaka ya viwango tena. Eh? Yaani watoto mna wasiwasi na baba yenu? Oho.